Ni kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hayawi hayawi sasa yametimia siku hii ya leo kuelekea mchezo wa dabi ya Mzizima kati ya Azam Football Club pamoja na Wekundu Msimbazi Simba, mnyama mkali mwituni mwenye hasira kali kwelikweli kutokana na majeraha aliyeweza kujeruhiwa takriban ya michezo mitano mfululizo iliyopita kuto kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini huu ni mchezo wake wa nne tangu aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Abdulhaki Benchikha. Sasa ni zamu ya Juma Ramadhan Mgunda kuwa kaimu kocha mkuu wa kikosi hiki cha Wekundu Msimbazi Simba, ambao mchezo wake wa kwanza Mgunda aliweza kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Namungo Southern Killer. Mchezo wake wa pili baada ya kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar, Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Mchezo wake wa tatu Juma Ramadhani Mgunda baada ya kwenda kuwakabili Tabora United, Simba nao pia waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Huu ni mchezo wake wa nne. Juma Ramadhani Mgunda anaenda kukutana na mfupa mkali kwelikweli, Azam wana lambalamba katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Askari ama mlinzi aliyekuwa akitawala ngome ya Wekundu Msimbazi Simba, ama jasusi jambazi aliyeweza kuikabili ama kuadhibu mara kwa mara kikosi hiki cha Wekundu Msimbazi Simba, Prince Dube Mpumelelo, leo hatakuwepo katika mjumuisho wa kikosi hiki cha Azam wana lambalamba. Unadhani hii itapelekewa Simba hii leo kuweza kupata ushindi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa? Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kumfunga paka kengere siku hii ya leo. Hali ya hewa na hali ya usalama kutoka Benjamin William Mkapa iko timamu kweli kweli. Hali ya hewa inaridhisha, hali ya hewa iko vizuri na kimvua kimeshaweza kukata, lakini wenyewe wanasema kwamba mvua ikinyesha basi hii ni dalili tosha kwa alama ama kwa mnyama mkali mwituni Wekundu Msimbazi Simba kuweza kupata matokeo siku hii ya leo. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha mvua, hiyo dhana sidhani kama itakuwa inaendelea kwa hivi sasa. Tumeshuhudia mechi kadhaa hapa mvua inanyesha, lakini Simba anaenda kupata matokeo yasiokuwa mazuri kabisa. Lakini hiyo dhana ilikuwepo, lakini kwa hivi sasa sidhani kama itaendelea kuwepo. Lakini hali ya ulinzi katika Benjamin William Mkapa iko njema kweli kweli. Hali ya usalama Benjamin William Mkapa iko vizuri. Jeshi la polisi kwa mbali kabisa na watazama hapa wakiwa wako madhubuti kulinda usalama na haki ama mali za raia ambao watakaoweza kuwasili katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hiyo ni Benki ya Taifa ya Biashara NBC ambao ni wadhamini wa kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara nbcpremierleague, nao pia wameshaweza kuwasili katika banda lao hili hapa asubuhi hii ya leo. Lengo ni kuja kuzishuhudia dakika 90 za mwanaume ama za wanaume 22 zitaenda kutimua nyasi hapo majira ya saa 12:30 katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kila kikosi mchezo uliopita wameweza kupata matokeo. Azam kadhalika na pia waliweza kupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia Simba nao pia waliweza kupata matokeo dhidi ya Tabora United. Wote hao michezo yao iliyopita waliweza kupata ushindi wa magoli 2-2. Zipre Sila pamoja na Faisal Salum Toto, mchezo wa Azam dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia kwa upande wa Simba nao pia waliweza kupata ushindi magoli 2-0 dhidi ya Tabora United. Goli lilofungwa na Sadio Kanouté Putin, lakini pia goli lilofungwa na Edwin Balua. Goli la pili hilo, ambao mchezo huu ulizua taharuki kubwa kwelikweli, na kila mmoja akilizungumza lake kulingana na magoli ama goli ambalo lililoweza kukataliwa na Refa msaidizi ama naweza nikasema linesman ambaye yeye ndiye alikuwa upande wa goli lililofungwa, lakini kupelekea goli hilo kukataliwa na mwisho wa siku mambo yakaendelea kuwa mazuri zaidi. Lakini Benjamin William Mkapa iko njema kwa asubuhi hii ya leo, ni kwenda kuzishuhudia dakika 90 za mchezo hapo baadaye majira ya saa 12 kamili za usiku, kwenda kuzishuhudia hizo dakika, nani ambaye atakayeenda kumpaka au kumfunga paka kengere siku hii ya leo. Lakini nilikwambia mara kwanza hali ya hewa iko vizuri, kijua kikali hakuna na wala mvua, mawingu nao pia hakuna. Huenda ikawa baadaye hali itakuja kubadilika, lakini dimba hili ni dimba la Uhuru, nalo pia liko sambamba, liko mubashara, liko salama kabisa. Magari ndo kama hivyo, mengine yakiwa yanawasili hapa na wengine wakijaribu kutafuta maeneo ya kufanya biashara, kwa sababu mchezo huu ni mchezo wa dabi ya Mzizima. Kila mmoja anahitaji kusalia nafasi ya pili, naweza nikasema hivyo, maana mashindano au shindano lililokuwepo kwa hivi sasa ni kugombea nafasi ya pili. Wenzao watani wa jadi Dar es Salaam Young African jana waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sukari, mchezo ambao uliopita kule Chamazi katika dimba la Azam Complex. Yanga wao waliendeleza ubabe kufikia alama 68. Kwa maana hiyo Yanga wanasubiriwa tu kupata pointi 6, pointi 6 ama nitakuwa sikosea, ili kwenda kutangazwa ubingwa. Hapo awali ilikuwa ni pointi 10, kwa hivi sasa pointi 7, inatakiwa wapate pointi 7 kwa haraka zaidi ili mwisho wa siku Yanga aende kutangazwa kuwa bingwa, kwa sababu pointi hizo 7 kama Yanga watazipata, basi na hakika hakuna timu yoyote itakayeweza kuzifikisha alama hizo ambazo Yanga watakazokuwa nazo kulingana na alama walizoweza kuzipigia mahesabu pamoja na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kutoa hii taarifa, kwa maana kwamba pointi 7 Yanga akizifikisha hizo, basi hakuna yoyote yule atakayeweza kufikisha alama hizo. Benki ya Taifa ya Biashara nilikwambia nao pia tuko nayo hapa na wako makini kweli kweli. Asubuhi tu wameshaweza kuliweka bango lao hili hapa kwa ajili ya kusubiri hizo dakika 90 za wanaume 22 katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hali ya usalama na hali ya hewa iko njema, ni hali ya uwanja kwa asubuhi hii ya leo ikiwa ni Mei 9 ya mwaka 2024. Uwanja wa Benjamin William Mkapa uko vizuri kweli kweli, ni kwa sababu ya kwenda kuzishuhudia dakika 90 za dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nani ambaye atakayeweza kupata matokeo siku hii ya leo? Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kupata ushindi kwa asubuhi.